Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kuna taarifa ambazo tumeweza kupokea ambazo zinadai mwisho kwa Rais William Ruto Ikulu, kuondolewa kwake kumeweza kuthibitishwa. Nani amezungumza ama amedai haya yote? Hayo ndiyo naenda kukueleza haswa kwa kanda hii. Kufikia sasa tumebakisha miezi 14 ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Lakini naomba tumsikize msemaji wa chama cha KANU, KANU spokesperson ambaye anaitwa Tony Gachoka. Alikuwa anafanyiwa mahojiano, kisha baadaye akatoa hesabu vile Ruto anaenda kupoteza vile anadai katika uchaguzi ujao wa 2027. Tumsikize Tony Gachoka ambaye ni msemaji wa chama cha KANU ambacho ni cha Gideon Moi. Tusikize.
Sometimes when we have to talk numbers, we look tribal. And you're not being tribal, you're just trying to give information there. But Mount Kenya is around 26% of the national vote, followed by Western Kenya, which is 18%, and then followed by what you call Rift Valley or the Kalenjin vote, which is around 12%. And from there you go to Luo Nyanza, which is 8%, and Ukambani is 5%, and Kisii is 4%. Now, basically, when Kalonzo starts with the support of Kisii, the support of Mount Kenya, in fact, if you just say Mount Kenya and Kalonzo, it starts at 31, and the support of Kisii, 31 goes to 35. So in terms of numbers, the other demographic that will be left, which is big there, is Western Kenya, which is at 18%.
Sauti hiyo ni ya Tony Gachoka. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Umesikiza vile ameeleza, huku akisema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 kutakuwa kizungumkuti haswa kwa Rais William Ruto kuchaguliwa tena kama rais, kwa kile ambacho anakidai kwamba maeneo ambayo yaliweza kumuunga mkono yamemuondokea, yakiwemo Mount Kenya. Kulingana na yeye, anasema asilimia 26 of the national vote inatoka eneo la Mlima Kenya, ikifuatwa na magharibi mwa Kenya asilimia 18. Namba 3 kulingana na yeye anasema ni Bonde la Ufa asilimia 12, Luo Nyanza asilimia 8, na Ukambani asilimia 5, na Kisii asilimia 4. Sasa kulingana na yeye, Mlima Kenya imemuondokea. Na wakati tunafanya uchanganuzi, je, Mlima Kenya iliweza kuongezea Rais William Ruto umaarufu na kushinda kura zilizopita? Ndio. Kivipi? Katika uchaguzi uliopita, Rais William Ruto aliweza kushinda kura huku akimshinda mpinzani wake hayati Raila Odinga ambaye alishindwa tu na kura 200,000. Ikumbukwe ya kwamba kutoka eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto aliweza kupata uungwaji mkono kwa zaidi ya milioni 3.5 kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini licha ya kuwa na uungwaji mkono wa aina hiyo kutoka eneo la Mlima Kenya, aliweza kumshinda Raila Odinga kura 200,000 peke yake. Ikumbukwe ya kwamba hata Raila Odinga alipata tu milioni 1 ya kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Sasa anasema hivi, kwa sababu Gachagua amemuondokea yule ambaye alimkabidhi uungwaji mkono wa Mlima Kenya, wakishikana na Ukambani Kalonzo Musyoka wanaanzia 31% of national vote, 31%. Wakiongeza Kisii Dr. Fred Matiang'i, waongeze tena Western, kwa sababu tumesikiza ama tumesikia fununu hapa na pale, Rigathi Gachagua amekutana na Sifuna Na Sifuna amesema wataungana. Rigathi Gachagua walikuwa wamekaa mezani na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Sasa na Western uungwaji mkono wa kura ni 18%. Kwa hivyo ukiongeza Ruto anaweza kupoteza. Kwa hivyo kulingana na Tony Gachoka, anaeleza jinsi Ruto anaweza kupoteza kura za mwaka 2027 kwa sababu ya kuondoka kwa Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka wakiungana pamoja na kina Edwin Sifuna, watahakikisha ya kwamba wamepata ushindi mkubwa katika uchaguzi ujao wa 2027. Siku ya Jumapili, tarehe zilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 6. Linda Mwananchi walikuwa Thika na gavana Irungu Kang'ata aliyekuwa mwandani sana wa Rais William Ruto na alichaguliwa kupitia chama cha UDA, alisikika akikiri ya kwamba wewe Edwin Sifuna tafuta Wamunyoro. Kisha baadaye Sifuna akathibitisha na kusema ya kwamba tutaongea na Wamunyoro. Irungu Kang'ata akaungana na Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi wako tayari sasa hivi kwa mazungumzo, kwa sababu Edwin Sifuna alisikika akisema ya kwamba kumshinda Ruto ndio mrengo upinzani wa kina Gachagua unaweza kushinda, lakini watachukua muda hadi saa 8. Linda Mwananchi pia watachukua muda hadi saa 8 kumshinda Rais William Ruto, lakini kwa sababu ya Wakenya wanataka Ruto aondolewe kisheria asubuhi na mapema, lazima waungane. So Linda Mwananchi ukiongeza na muungano ule wa the so-called alternative government under the leadership of Rigathi Gachagua, wakiungana pamoja huenda watapata ushindi kwa asilimia kubwa asubuhi na mapema. Ndio maana Tony Gachoka anaeleza ya kwamba Mlima Kenya wako na asilimia 26 of national vote. Sasa ukiongeza na za Kisii, kumbuka ya kwamba Dr. Fred Matiang'i yuko katika mrengo wa United Opposition, na ukiongeza Western Region, Sifuna yuko pale, mnaona akina Godfrey Osotsi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya yupo pale, akina Caleb Amisi, unaona wapo pale pale, akina gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Kwa hivyo itakuwa kizungumkuti. Kwa hivyo sasa hivi lazima Ruto ajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba amepata uungwaji mkono na amepiga mahesabu ya kumsaidia, kwa sababu hawa wengine ambao anatembea na akina serikali jumuishi, akina Oburu Odinga, Gladys Wanga, wamepoteza umaarufu haswa kutoka eneo la Nyanza, kwa sababu sasa hivi wakati tunapima kisiasa, ODM imesalia katika kaunti 4: Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Kisii imejiondoa. So eneo la Nyanza tunasema South Nyanza imeenda na ODM, lakini ODM imepoteza hata kule Coast, Pwani, ODM imepoteza kwa sababu ya uwepo wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu, yuko katika mrengo wa upinzani. Na Nairobi mnaelewa tu. Sasa hivi ni Edwin Sifuna amekinukisha, ameenda na uungwaji mkono. Kwa hivyo kuna uwezekano kura za 2027 kuwa na changamoto za hapa na pale, kwa vile wale ambao tunadhani huenda watashinda hawatashinda. What do you think? Je, unakubaliana na matamshi ya Tony Gachoka kwamba mwisho wa Ruto umefika na ataondolewa kupitia mrengo wa upinzani? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are that, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.